Tutasoma Luka 24, Luka 24 mstari wa 13 hadi 35. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa mbili. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari ya mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uweza katika kutenda na kunena mbele za watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakiendea, wakisema, naomba nirudie hapa. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kwenda mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Angalia nani akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hata alipokuwa akisema nasi njiani na kufunuliwa maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 Wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakasema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simon. Nao walipata habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Emau ni kijiji ambacho wanafunzi wawili, ambapo mmoja wao ni Kleopa ndio ametajwa, walikuwa wanakwenda siku aliyofufuka Yesu. Wakati anafufuka Yesu, ukisoma vizuri kuanzia ile 24 ukiwa unateremka utakuta kuna makundi kama matatu yanatokea pale. Kuna kundi la kwanza wa wanawake waliokwenda asubuhi na mapema kaburini, hawakukuta mwili, wakarudi wakatoa taarifa. Petro hakuamini, akasema okay, na mimi nafanyaje? Naenda. Petro akaenda na yeye pia hakuukuta mwili, akarudi, wakakaa. Kundi la tatu ni hawa wawili walioondoka siku hiyo ya Yesu kufufuka, wanaelekea Emau. Na walipofika Emau, kabla ya kufika Emau, Yesu Kristo akakutana nao, akaungana nao wakiwa wanazungumza juu ya Yesu Kristo ambaye walitegemea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sasa amekufa. Hawajui inakuwaje, tumaini halipo. Sasa anajiungana nao, anauliza imekuwaje? Hii habari mbona unaisikia? Wanamuuliza kwamba wewe ni mgeni. Wakaanza kumsimulia. Yesu anasikiliza. Kwa hiyo walipofika Emau, akaumega mkate. Alipomega mkate wakala, wakafumbuka macho, wakamtambua kwamba nani? Yesu. Na umbali kati ya Emau na Yerusalemu ni maili, wameandika hapa, wanasema kwamba ni mwendo wa masaa 2. Biblia zingine zimeandika ni umbali wa maili 7. Lakini tukizibadilisha hizi maili 7 kwenye kilomita tunapata kilomita 11. Tukija hapa, umbali wa kilomita 11 ni kutoka Banana kwenda Kariakoo. Yaani kutoka Banana kwenda Kariakoo ndio umbali wa kilomita 11. Huo umbali wa namna hiyo ndio hawa waliutembea kutoka Yerusalemu kuelekea Emau. Kwa nini Yesu aliwafumba macho wasimtambue kwa wakati ule? Luka 24:27 inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Sikiliza, ni yeye yuko nao, walishamweleza kwamba tunawaambia tulikuwa tunamtegemea kama mwokozi wetu amekufa, hayupo. Lakini sasa baada ya kujua shida zao na shaka zao, analifaa kwenye maandiko, anawaambia hivi sasa, hawajamjua ni nani, lakini anajizungumzia yeye. Anasema Biblia inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Nini anataka kukifanya hapa? Kwamba alitaka kabla ya kujifunua katika mwili wamuone yeye katika maandiko, kwamba ninapolisoma neno nimuone Yesu. Naposoma neno iko hivi, sura ya Mungu haifanyiki ndani mwako kwa sababu unajua kuomba sana. Hapana. Sura ya Mungu inafanyika ndani yako kwa kulisoma neno. Unapolisoma neno, sura ya Baba inaingia ndani, unakuwa kama yeye. Angalia Petro akiwa kwenye mtumbwi anamwangalia nani? Yesu. Akaweza kufanya kama alivyofanya nani? Yesu. Akatembea juu ya wapi? Ya maji. Lakini Biblia inaniambia kwamba pindi alipoangalia pengine, Akazama, kwa sababu kushinda kwetu, uwezo wetu unatokana na Yesu, sio na kitu kingine, sio na mazingira yanayokuzunguka, sio kabila lako, sio baba yako, sio mama yako. Ni ile chapa ya Yesu iliyoko ndani yako ndio ambayo inakuvusha katika mambo. Yaani mtu kuwa mjinga maana yake kwamba kwa maana ya kibiblia ni kipofu wa nini? Wa kiroho. Ndio maana Biblia ukisoma katika ile Zaburi anasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna. Ni kwamba ni mtu amesoma ndio, lakini ni mpumbavu kwa sababu mambo ya kiroho kwake hayafahamu. Sasa anasema kwamba nyie msiofahamu, wajinga na wenye mioyo mizito ya kuamini. Anapozungumza wajinga kwamba watu ambao tunateseka kwa kutokujua, kwa kutokuwa na maarifa, kwamba tumekombolewa, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Sasa wakati huo ni kwamba hapa, kwa nini alikuwa anarejea kwenye maandiko? Ni kwamba hizi habari za kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka tayari zilishaelezwa kwa mitume na manabii, walishaeleza. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wao kuamini haya maandiko. Wakisha yaamini, angalia, alisema hivi, siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Lakini ni siku ya tatu hiyo, kuna watu walienda wapi? Kaburini. Kama wangeelewa maandiko wasingefanyaje? Wanaulizwa, mnamtafutaje aliye hai kati ya wafu? Ni kwamba watu walio hai wanatafuta makaburini. Watu walio hai wanapatikana makaburini. Sasa kwa nini mtafute aliye hai makaburini? Kwa sababu hatufahamu maandiko. Maandiko yaishasema kwamba siku ya tatu anafanyaje? Anafufuka. Hata kuwepo pale kwa wafu, lakini tumeenda wapi? Kwa hiyo kuna maelekezo tunapewa kwa neno la Mungu, lakini bado tunakuwa kama wale wale, tunarejea kule kule. Ndio maana hatutoki. Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Lakini leo ukijisikia homa unakubali kabisa. Lakini Yesu Kristo alishakufa msalabani na magonjwa yetu yote aliyabeba yeye. Ni kwamba uelewa wako juu ya vitu ndio unaamua matokeo yako. Unaelewa nini? Unaelewa nini katika dunia hii ndio inaamua matokeo yako. Maana wote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani? Sasa kama tumemvaa Kristo na tunapoenda mbele za Mungu tunaenda kwa jina la nani? Na kama tunaenda kwa jina la Kristo unakuwaje haustahili? Siku watu wanajiita sisimizi. Mimi ni sisimizi, mimi sifai. Yaani pamoja na kumvaa Kristo na kuingia patakatifu patakatifu kwa jina lake, bado wewe ni nani? Haufai, sistahili mbele zako. Utastahili lini? Tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Sasa kama umemvaa Kristo, wewe ndio unaonekana, yeye ndio anaonekana. Sasa kama ni Kristo anaonekana, huyo sisimizi katoka wapi? Huyo sisimizi katoka wapi? Sistahili. Umestahili kwa sababu yako wewe. Ulilipa shilingi ngapi ukamshawishi Yesu aende msalabani? Ni neema yake tu ambayo imetustahilisha, na tunakwenda patakatifu patakatifu kwa sababu ametustahilisha, sio kwa sababu umefanya chochote. Hakuna ulichofanya, ila ni neema ya Mungu kwa upendo wake juu ya maisha yetu, kuona kwamba tunasonga mbele, tunafanya ambayo yamekusudia kufanya. Ndio maana akajitoa ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao. Kwa hiyo tunastahili.
Lakini kwa nini tunajiona tunastahili? Ni kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yetu. Anasema Warumi 12:2 anasema hivi, basi mfanywe upya nia zenu kwa kujua yapi mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mapenzi ya Mungu neno la nani? La Mungu. Kumbe napolisoma neno la Mungu na kuwa nafanya upya nia yangu, na ile sura ya Mungu inafanyika ndani yangu. Timotheo wa pili 2:15 anasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa. Nani anajitahidi? Mungu wewe? Eti nani anajitahidi? Mungu wewe? Lakini kujitahidi hapa, kujitahidi tunajitahidi wapi? Kwenye nini? Ukisoma Biblia inasema hivi, soma, soma ili ujionyeshe kama unafanyaje. Kumbe ni kupitia kusoma na kuelewa maandiko ndiko ambapo utaprove kwa watu kwamba umekubalika. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwamba alidharau aibu akastahimili maumivu, sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Kumbuka Ibilisi kamwambia atampa kiti cha enzi, amesema atampa, lakini akasema no, mimi napita wapi? Huku. Kumbe vivyo hivyo wewe na mimi kuna maeneo tunapita kabisa na kabisa kwamba hapa hii ni shortcut, hii ni njia ya mkato. Njia ya mkato siku zote inamziwia mtu, kuna mahali ikifika inamziwia, hafiki anapotakiwa kufika. Kumbe upate nguvu na uweza wa kukwepa shortcut. Nikwambie, tumwamini Mungu. Hautaishi mara mbili, utaishi mara hii, utaishi mara moja, naishi mara moja. Tumwamini Mungu. Kumbuka kwamba wewe sio sababu ya Mungu kuwepo. Narudia, wewe sio sababu ya Mungu kuwepo, ila Mungu ndio sababu ya wewe kuwepo. Mungu ndio sababu ya wewe kuwepo. Kwa nini tusimwamini huyu ambaye amesababisha sisi tuwepo? Anasema katika yeye tunatembea, katika yeye tunaishi na kuwa na uhai wetu. Kumbe tuna uhai wetu kwa sababu tupo katika yeye, tunaishi katika yeye, tunatembea katika yeye, tunalindwa kwa sababu tupo katika yeye. Chukua hiyo, ikae ndani, ikae ndani, usiyumbishwe, tusiyumbishwe. Iko hivi, kuna shida ni kwamba tumezaliwa katika mazingira ambayo tunapewa taarifa ambazo sio sahihi, tumekuwa katika mazingira ambayo tunapewa taarifa ambazo sio sahihi. Iko hivi, tunatumia muda mwingi sana kukaa na watu ambao sio sahihi, na tunatumia muda mchache sana kukaa na watu sahihi. Na hauwezi ukatoka kwa sababu mtu mmoja amekaa dakika mbili na wewe amekwambia unaweza, ukaenda masaa 5 unakaa anakuambia huwezi, unaenda wapi? Kumbe ili sasa tutoke, neno la Mungu hili hapa ambalo ni taa na mwangaza wa njia zetu, ambalo linatuma mwale wa mwanga katika njia zetu zenye giza, tuone kwamba tunaelekea wapi, tuone tumaini la maisha yetu. Tumaini letu lipo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nikwambie ni hivi, hata kama ni mdogo wa umbo, mbingu na nchi ni kwa ajili yako. Ukifuatilia ukubwa wa jua na mwezi, jua na nini na sayari hii tunayokaa, sayari ni ndogo sana, ule mfumo ni mkubwa sana. Lakini ukisoma Biblia inasema kwamba sayari na jua na vyote vimewekwa ili kumpa mwanadamu majira na nyakati, na hii dunia imeumbwa ili sisi tukae, isiwe nini ukiwa. Kumbe hivi vyote Mungu amevifanya kwa ajili ya sisi.
Ambao ni watoto wake, tukae tuvitumie, tuvimiliki sisi, ila mwamini Yesu kwamba ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yetu. Mpendwa, uko huru. Unapolisoma neno la Mungu, muone Yesu Kristo, upate nguvu, upate ujasiri wa kusonga mbele. Anasema duniani mnao dhiki, jipeni moyo, kwani mimi nimefanyaje? Nimeshinda. Anaposema jipeni moyo, anasema nake kwamba msikae pale mlipoangukia, endelea kusonga mbele, ushindi upo. Mimi nakwambia ushindi upo, ushindi upo. Walioamini ndio waliopata taarifa nzuri tu.